Ambayo Mungu amekusudia uweze kupokea neno lake la neema litakalokuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
I believe this is a day for you to receive the word and the grace to transfer you.
Amen. Andiko letu kuu kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 14, sura ya 14 mstari wa 12.
Our main scripture, John chapter number 14, verse 12.
Sura ya 14 mstari wa 12.
Chapter number 14, verse 12.
Sura ya 14 mstari wa 12.
John chapter number 14, verse 12.
Amen.
Amen.
Tusome kwa pamoja, 1 2 3. Amin kwa sauti wote. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminiaye mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Most assuredly I say unto you, he who believes in me, the works that I do, he will do also, and greater works than this he will do, because I go to my.
Kutoka kwenye andiko letu kuu, natamani kila mmoja uweze kuwa na msingi huu.
From this main scripture, I wish everyone to have this foundation,
Kwanza ufahamu kwamba Mungu wetu ni Mungu wa kazi.
to understand that our God is a God of works.
Mungu wetu ni Mungu wa kazi.
Our God is a God of works.
Na Yesu Kristo anaweka wazi kwamba yeye alikuwa anafanya kazi.
And Jesus Christ reveals that he was working.
Huduma yake ni kazi.
His ministry is work.
Huduma ni kazi. Huduma ni kazi.
Ministry is work.
Kuhudumia watu wa Mungu ni kazi.
Serving people of God is a work.
Kuhubiri, kuvuna roho za watu ni kazi.
Winning the soul, preaching is a work.
Kudhihirisha nguvu za Mungu, kuponya wagonjwa, kufungua waliofungwa, kutabiri ni kazi.
Demonstrating the power, delivering people, giving prophecy is a work.
Amen. Na sasa anasema yeye aniaminiye mimi.
Amen. Now he says, who believes in me?
Kwa huwezi kuamini kwa Yesu alafu ukakataa kuwa mtu wa kufanya kazi.
You can't believe to Jesus and you reject it to work.
Na kazi mojawapo ambayo Yesu Kristo alifanya ni kazi ya kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu.
And one of the work that Jesus did, it is preaching the good news of the kingdom.
Alikuja kufa na alifufuka kwa ajili yetu ili sisi tupate kuokolewa kwa neema yake, kwa mauti yake ya msalaba.
He died and he rose for us, so as we be saved by his grace, by his stripes.
Kwa hiyo Yesu Kristo anatufundisha kwamba inawezekana kufanya kazi kubwa.
He teaches us that it is possible to work great works.
Inawezekana kufanya kazi kubwa.
It is possible to do great works.
Sio tu kwamba ametufundisha kuamini katika kufanya kazi, manake kuwa na maisha ya matokeo.
He has not only to taught us to believe, but to have results.
Ndio lugha nzuri kwamba kuwa na maisha yenye matokeo mazuri.
That's a good language. To have life is a good result.
Uwe ni mtu ambaye una matokeo.
To have results.
Kinachoonyesha utofauti kwenye maisha yako ya sasa na yanayokuja, maisha yako ya leo yanaonekana ni ya tofauti na ya jana, tukiangalia matokeo ulionayo leo.
What differentiates you with this life, your new life, it seems to be different with the last because of the results you have today.
Kwa hiyo kila mmoja wetu lazima uamini kuwa na matokeo.
Everyone one of us have to believe to have results.
Jinsi ulivyo leo haipaswi kuwa hivyo hivyo kesho.
The way you are today, you should be not be the same tomorrow.
There must be an increase.
Lazima yawepo maongezeko, yawepo mabadiliko,
There must be some changes. There must be some development.
yawepo maendeleo.
Lazima kuwa kuna namna umeendelea, umesogea, umepiga hatua.
There should be development. You should have a step ahead.
Maisha ya watoto wa Mungu ni maisha yanayoendelea.
The life of a child of God is a progressive life.
Hebu sema hiyo lugha. Maisha ya watoto wa Mungu ni maisha yanayoendelea.
The life of a child of God is a progressive life.
Maisha ya watoto wa Mungu ni maisha yanayoendelea.
The life of children of God is a progressive life.
Kwa hiyo tukija kwenye ufalme wa Mungu, Mungu amewekeza ndani yetu vipawa na karama.
When we come into the kingdom of God, God has invested in us gifts and talents, as gifted, as given into us, not for heaven, it is for this life.
Amewekeza ndani yetu, sio kwa ajili ya mbinguni, ni kwa ajili ya hapa duniani. Sasa ukisoma kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11,
If you read in Ephesians 4:11, Ephesians 4:11, God has invested talents and gifts, has given the ability in us.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, Mungu amewekeza vipawa, amewekeza karama ndani yetu, ameweka uwezo ndani yetu. Kila mmoja, hata yule ambaye anafikiri ni mtupu, anajiona hana kitu, hana uwezo wote, sio kweli.
Even who think that they are empty, they think that they do nothing.
Ni kwamba hajatambua uwezo alionao.
They have not recognized their ability.
Mafundisho kama haya sio tu yanatia nguvu uwezo ulionao, lakini yanakufanya utambue uwezo ulionao.
Such teachings that do not encourage you, but makes you to understand the ability you have.
Ninapofundisha hapa, haya maneno ni roho.
When I teach you these words of the Spirit, there is a way you wonder in you, you feel the certain way to do some things.
Maanake kuna namna unashangaa ndani yako, kuna namna unaanza kusikia kufanya vitu fulani, kuna namna unaanza kusikia kwamba unaweza kutenda vitu fulani.
You start to feel the certain way that you can manage to do some things.
Kwa nini? Kwa sababu haya mafundisho yanakufanya utambue uwezo ulioko ndani yako, lakini pia yanaamsha uwezo uliolala, yanakutia nguvu, yanakuwezesha.
Because these teachings, they empower you to understand the ability you have. They awake the ability which within you. They empower you. They enable you.
Amen.
Amen.
Anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
And him gave some to be the apostles, and some to be prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers.
Yesu Kristo ndiye aliyeweka wachungaji, ndiye aliyeweka mitume, ndiye aliyeweka manabii katika kanisa.
Jesus Christ is the one who gave pastors, gave apostles, and prophets in the church, for the special purpose.
na aliwekwa kwa kusudi maalum. Ukiendelea kusoma hapo anaonyesha.
If you continue to read, I want you to understand that God is the one who gives people ability.
Lakini lengo langu nataka ufahamu kwamba Mungu ndiye anayewapa uwezo watu. Kwa hiyo hatujiiti kuwa mitume, hatujiiti kuwa manabii, ni kwa sababu tumeitwa kuwa mitume, tumeitwa kuwa manabii, tumeitwa kuwa wachungaji, tumeitwa kuwa wainjilisti.
We are not only called ourselves to be prophet teachers, we are called to be. We are called to be prophets, to be pastors, to be evangelists.
Mungu anapokuita anakupa uwezo wa kutumikia ule wito.
God, when calls you, is giving you an ability to serve under that unction.
Kwa hiyo kila mmoja wetu, wito wa kwanza, kila mmoja wetu, wito wa kwanza ambao unapaswa kuufahamu ni wito wa wokovu.
Every one of us, the first calling of which you have to understand is a calling of salvation.
Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo, if I'm not mistaken, anaelezea kwamba Mungu ametuita kwa mwito wake mtakatifu wa Efeso.
If you read in the book of First Timothy, explain that he has called an all calling.
Haleluya. Mungu ametuita kwa mwito wake mtakatifu.
Hallelujah. Ephesians is a holy,
Ukisoma kwenye Waebrania 3:1,
Hebrews 3:1, the book of Hebrews 3:1.
Waebrania 3:1, Waebrania 3:1, alafu tutaangalia na Timotheo wa pili 1:9.
Then we shall see 2 Timothy 1:9.
Waebrania 3:1, Waebrania 3:1. Haleluya.
Hallelujah.
Waebrania 3:1.
Hebrews 3:1.
Mungu ametuita.
God who calls us.
Nimekuambia Mungu akikuita anakupa uwezo.
I've told you, when God calls you, He's giving you an ability.
Kwa hiyo hakuna wito uliopewa ambao hakuna uwezo wa kutimiza huo wito.
There is no calling of which have been given, of which there is no the ability to fulfill that calling.
Anasema kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni.
He said, therefore all brethren, partakers of the heavenly calling, wito wa mbinguni.
Anasema heavenly calling, mwito wa mbinguni. Maana yake huu wito mlionao haujatoka duniani, umetoka mbinguni, umetoka kwa Mungu.
This calling that you have does not come from the earth, it's from above. It is from God.
Kwa hiyo aliyewaita ni Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu duniani anayeweza kukuwezesha kutimiza wito wako kama Mungu hayupo.
Who called you is God. There is no man on earth who can enable you to fulfill the calling if there is no God who gives us ability to fulfill the calling that we have is God in heaven.
Anayetupa uwezo wa kutimiza wito tuliopokea ni Mungu wa mbinguni. Anatupaje huo uwezo?
How does he give us the ability?
Ni kwa namna nyingi.
It is in multi ways.
Namna mojawapo, anaweza kutuletea watu.
One of the ways he gives us people that he has given us people, it doesn't mean that those people has enabled us.
Ile kwamba ametuletea watu haimaanishi watu ndio wametuwezesha. Ni Mungu ameleta watu. Kwa hiyo aliyetuwezesha ni Mungu.
It is God who has brought the people, who has given us the ability is God.
Anasema kwa hiyo ndugu watakatifu, manake ninyi mliookoka, anasema wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu ambaye ni Yesu Kristo, ili tufanikiwe kwenye wito wa mbinguni ambao tumeupokea, tunapaswa kumtafakari kuhani mkuu, mtume mkuu ambaye ni Yesu Kristo.
Therefore, all brethren, you who are saved, who are partakers of the heavenly calling, consider the apostle and the high priest of our confession in Jesus Christ, so as to prosper in the calling of heaven, of which you have received. We should consider the high priest, the high apostle, who is Jesus Christ.
Kwa hiyo huwezi kutimiza wito huu if you are not connected with Jesus Christ.
You cannot fulfill this calling kama hujaunganika na Yesu Kristo.
It is your connection with Christ brings big results, brings great impact, brings greater works.
Ni muunganiko wako na Yesu Kristo unaleta matokeo makubwa, unaleta matokeo makubwa, unaleta kazi kubwa.
Sijui kama tunaelewana.
I don't even understand.
Kwa ni kwa sababu kuna muunganiko na Kristo ndio uwezo wa kufanya kazi kubwa unakuwepo.
It is because you have the connection with Christ, and that's how the ability works.
Timotheo wa pili 9:1.
First Timothy 1:9.
Timotheo wa pili 9:1.
Second Timothy 1:9.
Anasema tayari tumeshaifungua. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 1:9, sorry, Timotheo wa pili 1:9.
Second Timothy chapter number 1 verse 9.
Bado ukoje? Tusome 1 2 3 kwa sauti. Ambaye alituokoa akatuita.
Who has saved us and
Alipotuokoa alifanya nini?
who called, he called us.
Alipotuokoa alifanya nini? Anaposema ambaye alituokoa, maana yake huyu mtu alikuwa yuko kwenye dhambi, bado hajamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
When he says who saved us, they were in sin, did not believe yet Jesus Christ, and heard the gospel of good news, and come in and believed it, and confessed his sin.
Akasikia injili ya habari njema, akasogea, akaamini, akatubu dhambi zake. Alipomwamini Yesu Kristo akapokea msamaha wa dhambi, akapokea ondoleo la dhambi, amefanyika kiumbe kipya, ni mtoto wa Mungu.
When he believed Jesus, received the forgiveness of sin, was saved, was made a new creature, is a child of God.
Haleluya! Kwa sababu ni mtoto wa Mungu, anasema aliyetuokoa akatuita.
Hallelujah. Because he's a child of God, who has saved us and called us.
Kwa hiyo kumbe wito wa kwanza ni wokovu.
So the first calling, it is salvation.
Kwa hiyo kila mtu aliyeokoka tayari ana wito, na huo wito unaitwa mwito mtakatifu.
Everyone who is saved already has a calling, and that calling is known as a all calling.
Ndio ule ule ambao tumesoma kwenye Waebrania 3:1, mwito wa mbinguni.
The heavenly calling.
Amen. Huu unaitwa ni holy what?
All calling.
A holy calling. Kwenye Waebrania anasema heavenly calling.
In the book of Hebrews, heavenly calling.
Heavenly calling.
Mwito wa mbinguni.
Kwa hiyo huu wito tulioitwa ni wito mtakatifu.
This calling you have been called, it is a all calling.
Timotheo anaambiwa na Paulo kwamba wito mliopokea ni wito mtakatifu.
And Timothy was told by Paul, the calling you have received is a all calling.
Maana yake nini?
Anasema si kwa kadiri ya matendo yetu sisi.
That means it is not according to our works.
Kwa hiyo hakuna vitu tulivyofanya vikamshawishi Mungu kutuita, vikamshawishi Mungu kufanya kazi na sisi.
There is nothing we did that convinced God to call us. It did not convince God.
No, ni yeye aliyefanya ili sisi tufae kutumika pamoja na yeye.
It is Him who did it, so as to be able to work.
Ni yeye aliyefanya jambo kwetu, aliyetuokoa, aliyetutoa dhambini, ili tufae kufanya kazi na yeye.
It is Him who did something, who saved us from sin, so as we can qualify to work His works, according to His own purpose and grace.
Anasema bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Kwa hiyo Mungu amekuita kwa makusudi yake. Kuna mtu yuko hapa anaweza kufikiri yuko tu hapa kwa sababu alishuhudiwa, anaweza kufikiri yuko hapa kwa sababu tulimwambia njoo, lakini ukweli uko hapa kama ulikuwa hujui, ni kwa makusudi ya Mungu.
By His purpose. You can think because you were preached to, that's why you are here. The reason you are here, if you didn't know, it is because of the purpose of God.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako, hakiwezi kutokea ukiendelea kukaa mahali pa dhambi.
There is something that God wants to do. It can't happen if you stay in sin.
Anataka kuchomoe hapo, akulete mahali pa wokovu, uingie kwenye nyumba ya utakatifu, akupeleke kwenye eneo la maombi, akuingize kwenye ulimwengu wa kufunga, akuingize kwenye ulimwengu wa neno.
He needs to deliver you, to bring you unto salvation. You go into the house of salvation in holiness. You go to the place of prayer. He put you in the place of fasting. He put you in the place of the word.
Baada ya hapo ujawe na upendo, ujawe na neema yake, utaanza kuona maisha yako yanabadilika, na huo ndio mwanzo wa kazi kubwa, matokeo makubwa na mambo makubwa kufanyika kwenye maisha yako.
After that works, and you go into the land of love and grace. You start to see your life changing. And this is the beginning of great works, great impact, and great happenings in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema na utajiri.
He says,
Yes, okay. Sorry. Turudi kule kwenye 1:9. 1:9 anasema kwa makusudi yake na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele.
of which are given unto us in Christ before time began.
Neema hiyo tulipewa wapi? Neema hiyo tulipewa wapi? Katika Kristo Yesu tangu. Kwa hiyo pasipo Kristo Yesu hatuwezi kuipata hiyo neema.
Before the time began. Without Jesus Christ, we can't receive that grace.
Leo siku yetu ya ngapi? Ya nne.
Today is our fourth day.
Nataka tuangalie grace for greater works.
I need us to see neema kwa kazi kubwa.
Grace for greater life. For greater works.
Neema ya kazi kubwa. Neema.
Neema kwa kazi, kwa ajili ya kazi.
Grace for greater works.
Siku ya kwanza tuliona inahitaji imani.
The first day we saw, it requires faith.
Tukaona faith for greater works, ili kufanya mambo makubwa, mambo ambayo hakuna mtu aliyewahi kufanya.
Imani so as to do greater works, of which men have never done.
Amen. Tukizungumzia kwenye huduma, Yesu anaposema kazi kubwa, anazungumza kuzunguka ulimwenguni kote tukihubiri Injili.
When we talk in ministry, when Jesus says about greater works, he's talking about to go around the world preaching the gospel.
Kwa hiyo lazima kila mmoja uamue kwamba kazi moja wapo kubwa nitakayofanya ni kuwa mjumbe wa habari njema, ni kuwa mtumishi wa Mungu, ni kuwa mjumbe wa Injili.
You should consider one of the great works that I do is to be ambassador of the good news, to be ambassador of the gospel.
Kupitia mimi Injili itafika mahali ambapo haijafika.
Through me, the gospel will go all over the world.
Kupitia mimi vipofu wataona, kupitia mimi viziwi watasikia, kupitia mimi viwete watatembea, kupitia mimi wagonjwa watapona, kupitia mimi pepo watatoka.
Through me, the blind shall
Hiyo ni kazi kubwa mojawapo ambayo Mungu ametutuma kuifanya, kwamba kupitia mimi ambao hawajaokoka wataokoka, walioko gizani watakuja nuruni, walioko mautini watakuja uzimani, walioko kuzimu watakuja mbinguni. Lazima kila mmoja uamini kwenye moyo wako. Hiyo ni kazi mojawapo kubwa ambayo Yesu anataka tufanye, kama alivyotuokoa kupitia watu wengine tuliowasikia tukaamini.
As he saved us through other people
Anataka wengine waokolewe kwa kutusikia sisi tukihubiri.
to save us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukaona siku ya kwanza ni imani. Siku ya pili tukasema jambo la pili la msingi ni nini?
We saw the first day The second day, we saw
Ni upako. Amen. Upako kwa ajili ya kazi kubwa.
anointing for great works.
Leo tunaangalia jambo la tatu, neema kwa ajili ya kazi kubwa.
Today we are talking about the grace for great works.
Grace for greater works.
Neema kwa ajili ya kazi.
Amen. It is grace that will energize you, will give you power to do greater things.
Ni neema ambayo itakupa nguvu, itakupa uwezo kufanya mambo.
One of the biggest points ni hii ya leo.
Hii pointi ya leo ni kubwa.
Amen.
Amen.
Ni moja ya pointi muhimu sana ambayo unatakiwa kuisikiliza.
This is one of the important points you should understand.
Amen.
Amen.
Ni moja ya pointi ambayo unatakiwa kuisikiliza.
This is one of the points you should hear and understand.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka tutasoma ile andiko libakize. Hilo ni andiko langu la pili.
We shall read this scripture first and the second.
Naona mtu wa media sasa ana upako mpaka anajua andiko ambalo nitalisoma.
I see the media.
Amen. Lakini twende kwanza kwenye Wakorintho, amini Petro wa pili.
Let us go to Second Peter.
Wa pili 3:17 18.
Second Peter.
Amen. Anasema kuweni katika neema. Haleluya. Kuna maandiko mawili nataka tuangalie hilo la tatu.
Grow in grace. Grow in grace. I want to see two scriptures.
Tuangalie kwenye kitabu cha Petro, kuweni katika neema.
Let us see the book of Peter, Second Peter.
Jamani, neema tunapoizungumzia ni kitu cha tofauti.
When we talk about grace, it is a unique.
Jana tuliangalia upako.
Yesterday we saw how anointing works.
Namna upako unafanya kazi ni kama neema, lakini kuna vitu vitatu ambavyo nitakuja siku moja kufundisha.
It's like grace. There are three things. What I will teach you the other day.
Nilisema karama, neema na upako ni vitu tofauti vinavyofanya kazi pamoja.
I say gifts, grace, and anointing. They are different working together.
Grace, anointing and gift.
Grace, anointing, and gift.
Some people, they are gifted and they think that they are gracious.
Watu wengine wana karama, wanaweza kudhani wana neema.
Some people, they just have anointing and they can think that they are gracious, they have grace.
Baadhi ya watu Wana upako tu, wanaweza kudhani wana neema.
Hallelujah.
Haleluya.
Wakorintho wa pili 3:18 anasema, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus.
Sema lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo.
Kuweni katika neema.
Grow in grace,
Kuweni katika nini? Neema. Na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele.
grow in what? In grace. And the knowledge of our Lord and our Savior Jesus Christ.
Neema ni nini?
Glory for what is grace?
Neema ni nini? Neema ni nini?
What is grace?
Neema ni upendeleo wa kiungu anaopewa mtu.
Grace, it is a unmerited favor of God.
Neema ni upendeleo wa kiungu anaopewa mtu.
It's a favor of God of which man is given.
Neema ni nguvu ya Mungu inayomstahilisha mtu asiyestahili kwenye vipimo vya kibinadamu.
Is a power of God which enables a person which did not qualify in the humanly measure.
Neema ni nguvu ya Mungu inayomstahilisha mtu asiyestahili kwenye vipimo vya kibinadamu.
Grace is the power of God which qualifies a person who does not qualify in the measurements of man.
Amen. Neema ni nini?
What is grace?
Neema ni mkono wa Mungu unaoweza kumpandisha mtu kwa kasi kutokea alipo mpaka anapopaswa kuwepo kwa urahisi.
Grace is the hand of God which can raise a man so fast from where he is until where he is supposed to be.
Amen. Sasa tunapozungumzia neema ya Mungu, neema ni ya Mungu.
So easily. When we talk about the grace of God, the grace, it is of God.
Maana yake neema imetoka kwa Mungu, lakini neema sio kwa ajili ya Mungu.
That means the grace comes from God. But it's not for God.
Neema ni kwa ajili ya wanadamu.
It is for people of God.
Amen. Sasa Petro anasema kuweni katika neema, kataeni kukua nje ya neema ya Mungu.
So Peter says, grow in grace. Reject to grow out of grace.
Amueni kukua katika neema.
Consider to grow within grace.
Grace is like the land that has its environment.
Neema ni kama nchi ambayo mazingira yake ni sahihi kwa ajili ya ukuaji wako.
It is suitable for your growth. Amen. Kwa hiyo ukiwa ndani ya neema, ukuaji wako ni wa uhakika, kwa sababu unajua kuna nguvu ya Mungu inayonistahilisha, kuna upendeleo wa kiungu.
If you be in grace, your growth is ensured because you know there is a power of God which enables you. There is a favor of God.
Sasa neema ikija juu ya mtu haiangalii vigezo vya kibinadamu, inafanya kile ambacho Mungu amekusudia kitokee kwenye maisha ya mtu.
So when the favor of God comes upon the person, does not consider qualification of a man. That's what God has planned to do in the life.
Kwa hiyo ndio maana hii inawachanganya sana watu.
Because it will confuse people.
Kuna mtu anasema haiwezekani, yule alikuwa mwovu, eti leo ni mhubiri, wanamtania Mungu kwa sababu hajui nini maana ya neema.
Some says that it is impossible to do a man because they don't know the meaning of grace.
Na kuna watu ambao wameamini lakini bado wanaishia kujihukumu, wanahisi kama bado ni watu wa dhambi, wanahisi kama bado ni waovu.
But there are people who believe but still they condemn themselves because they think they are still people of sin.
Hapana, najiona mimi bado siwezi kuomba, siwezi kushika maiki mtumishi hapa.
They me, I don't pray, I don't deserve.
Kumbe hajui kwamba hakujiokoa kwa nguvu zake.
Because they don't know, they did not save themselves by their power.
Kwenye vipimo vya kibinadamu unaonekana haufai, unaonekana hauwezi, lakini kwenye vipimo vya Mungu umepewa neema.
With human measures, you may not qualify. It seems you are not able. But in every measure, you have been given grace.
Hiyo neema imekuwezesha kufanya mambo ambayo kibinadamu usingeweza kufanya.
That grace has qualified you to do things in human nature you could not do.
Angalia kwenye kitabu kile cha Mathayo.
Look at the book of Matthew.
Makalaba sotelelelebokos. Mbona mnisindikizi? Mandele bashatakadaba.
You are follow, follow, the book of Matthew.
Hallelujah. Hallelujah. Sema neema.
Say grace.
Sema neema. Okay, tusome kwenye kitabu cha Luka 1:28. Luka 1:28.
In the book of Luke 1:28.
Luka 1:28.
Let us read the book of Luke.
Luka 1:28. Luka 1:28.
Luke, Saint Luke.
Sema ninayo neema ya Mungu.
Say, I have grace of God.
Sema ninayo neema ya Mungu.
Say, I have the grace of God.
Anasema akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema.
And having come in, and the angel said, rejoice, highly favored one.
Uliyepewa nini? Kwa nini anasema uliyepewa neema? Manake mara ya kwanza Mariam hakuwa na neema.
Why does he say was given grace? At the first place, Miriam did not have grace.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kawaida, alikuwa mwanamke wa kawaida, lakini malaika anamwambia uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Was a normal woman. Was a normal woman. And the angel tells her, rejoice, the favored one. The Lord is with you.
Kama ambavyo malaika wakimwangalia mtu aliyepewa neema wanajua neema inapokuja kwenye maisha yako, kuna watu ambao wakutana na wewe, they will know that you have grace.
And the angel can see the one with grace and know. The next one comes in your life. There are some people, when meets you, watajua kwamba una neema.
Watavutiwa tu na wewe, watavutiwa tu kufanya vitu na wewe because you have grace.
They will be impressed. They will be blessed to do things. Kwa sababu una neema.
Mariam amepewa neema, amestahilishwa, amependelewa kuwa mwanamke wa kwanza na wa mwisho kuzaa pasipo mwanaume.
Mary was given grace, was given favor, was favored to be the first and the last woman to give birth with
kumzaa Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hiyo ndio maana malaika anamwambia umepewa neema, kwa sababu wanawake wengi walikuwepo, mabikira wengi walikuwepo.
you are favored because all other virgins were there.
Hakubeba mimba ya Yesu kwa sababu alikuwa bikira, hakubeba mimba ya Yesu kwa sababu alikuwa kabila fulani.
Was not carrying favor because was
No, amepewa neema. Ni neema, ni neema, ni neema.
given favor. It is grace. It is grace. It is grace.
Kwa hiyo inawezekana kuna mwanamke ambaye katika ujana wake amezalishwa na wanaume wamemkimbia na anaona kabisa kwamba mimi sifai tena, lakini nataka nikuambie, unaweza ukajiona usiyefaa.
It is possible there is a woman who is also youthful. When I'm led away from her, you can see like you do not deserve.
Mungu akutazama, jana yako haina maana tena, anaizingatia leo yako.
Your past doesn't consist.
Anapokupa neema, maana yake umependelewa, umestahilishwa.
God considers today. When gives you grace, that means you are favored. You are given favor.
Ulikuwa haustahili sawa, lakini sasa unastahili.
You do not deserve. Now you deserve.
Anakugeuza kutoka kuwa mwanamke aliyetelekezwa kuwa mtumishi wa Mungu wa kimataifa.
He changes you from such a woman
Anakugeuza kutoka kuwa mwanamke masikini mpaka kuwa mwanamke mfanyabiashara na mwekezaji mkubwa.
to be a poor woman, be a businesswoman, and investment woman.
Mungu akikupa neema, hakuna ambacho kitashindikana.
When God gives you grace, nothing is impossible.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia kwenye kitabu kile cha Luka, kitabu cha Luka 2:40, Luka 2:40, Luka 2:40.
Luke 2:40. 2:40.
Sema nimepewa neema.
Luke 2, number 2:40. Say, I'm given grace.
Sijakusikia, sema nimepewa neema.
Say, I'm given grace.
Luka 2:40, sema nimepewa neema.
I'm given grace.
Morakata. Anasema yule mtoto akakua.
And the child grew.
Kumbuka Petro anasema tufanye nini? Kuweni katika neema.
Remember, Peter said, grow in grace.
Mtoto Yesu Kristo anasema akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
The child Jesus Christ, he grew and became strong in spirit, be full of wisdom. And the grace of God was upon him.
Sasa nataka tusome kinyume kwamba neema ya Mungu ilikuwa juu yake, alafu ndo tuanze kwamba akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima.
Now, I ask to read the verse that the grace of God was upon him, and so he grew and increased with wisdom.
Nini? Kuna vitu vitatu. Cha kwanza alikuwa, amen, lakini hakukua akaishia hapo, akaongezeka, alafu akaongezeka nguvu, amen, ni nguvu za kiroho, haleluya.
There are three things. The first thing, he grew. But he did not only grew, and increased. He was strong and
Alafu anasema amejaa hekima. Kwa nini?
he was full of wisdom.
Kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Because the grace of God was upon him.
Kwa hiyo hii neema inapokuwa juu ya maisha ya mtu inachochea ukuaji, inachochea ukuaji wa kiroho, inachochea ukuaji kwenye kila eneo la maisha yako.
That grace, when it's upon the life of a person, encourages growth, encourages growth spiritually in every part of our life.
Neema ya Mungu itachochea ukuaji wa kiroho, itachochea ukuaji wa kiuchumi kwenye maisha ya mtu, itachochea ukuaji wa huduma.
The grace of God will encourage growth of financial life, the growth of ministry.
Neema ya Mungu inakufanya ukue, uongezeke nguvu, lakini neema inakusukuma kwenye hekima.
The grace of God makes you grow. You be strong by the grace. It empowers you in wisdom.
Maanake utakuwa ni mwenye hekima.
You be one with wisdom.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa Mtume Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza 15:10, Wathesalonike tunachanganya, Wakorinto wa kwanza 15:10, tusome anasemaje?
First of all, in First Thessalonians,
1 2 3. Kwa sauti tusome wote.
but by the grace of God, I'm what I am, and His grace towards me was not in vain.
Nimekuwa hivi nilivyo. Nalizidi sana kufanya kazi kupita wao, wala si mimi bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Tuanzie mstari wa 7.
But it's the grace of God which
Tuanzie mstari wa 7. Kuanzia mstari wa 7 pale. Anasema baadaye akamtokea Yakobo tena na mitume wote. Mstari wa 8 Yesu anaelezea Yesu alitokea.
I was seen again.
Na mwisho wa watu wote alinitokea mimi.
And the last he appeared to me.
Paulo anatoa ushuhuda wake, maana watu wanasema we Paulo ulikuwa muuaji, muovu, leo unasema ni mtume.
People say that Apostle Paul, you were a murderer, now you say you are a pastor.
Ndio akaanza kueleza kwamba nilitokewa na Yesu, historia ya maisha yangu kabadilika.
He explained that now when I met Jesus, my life.
Anasema Yesu akanitokea mimi kama mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema maana mimi, sikiliza, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu.
Verse number 9. For I am the last of the apostles, who am not worthy not to be called the apostle, because I persecuted the church.
Kwa hiyo Paulo anaeleza wazi, lakini yeye ana tofauti kidogo na baadhi ya watu.
So Apostle Paul is so, he understands surely in human nature, I am not worthy to be an apostle because I persecuted the church.
Yeye anatambua kabisa kiukweli kabisa kibinadamu sistahili kuwa hata mtume kwa sababu nililiudhi kanisa la nani? La Mungu. Lakini mstari wa 10, lakini yule aliyekuwa anaudhi kanisa la Mungu, yule aliyekuwa muovu, sasa ni mtumishi wa Mungu.
So, but that one that one broken is a person of God.
Kwa nini? Anasema lakini ni kwa neema, ni kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi, nimekuwa hivi nilivyo.
By the grace of God, I am what I am.
Alafu anasema na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi.
I am what I am. And His Grace towards me was not in vain, but I labored more abundantly
Kufanya nini? Kazi kupita wao wote.
than they all.
Kama Paulo alifanya kazi kupita mitume wote, manake alifanya kazi kubwa.
Paul did work, then he did great works.
Amen. Alipata wapi nguvu ya kufanya kazi kubwa, ya kuwa na matokeo makubwa kwenye huduma yake, kwenye utumishi wake?
Where did he get power to work and have great results in servant?
Anasema ni kwa sababu ya neema.
It is because of grace.
Ni kwa sababu ya neema ya Mungu kwenye maisha yangu.
Because of the grace of God in my life.
Kwa hiyo kuna watu ambao walimtangulia.
There are some people went ahead of him.
Kwa wale ambao hawamfahamu, niwaeleze. Kuna watu labda hamfahamu Paulo.
Let me explain for you something about Apostle Paul.
Paulo hakuwa katikati ya mitume 12 wa Yesu.
He was not among the 12 disciples of Jesus.
Amen. Paulo hakuwahi kukaa kujifunza kwa Yesu, Yesu akiwa yuko duniani.
He has never sat under Jesus to learn when he was born.
Yeye alikuwa kazi yake ni kuua watu wanaohubiri kuhusu Yesu.
He was a murderer.
Siku moja akiwa anaenda Dameski kwenye ile sura ya 9, akakutana na Yesu Kristo.
Once when he was going to Damascus, he met Jesus Christ.
Ndio wokovu wake ukaanzia hapo.
That's where salvation began.
Sasa mtu ambaye hajawahi kukaa na Yesu,
The one who has not lived with Jesus,
hajawahi kuwa kwenye madarasa ya Yesu.
never been in the class with him.
Mitume 12 walikaa na Yesu miaka hii, walipigwa shule za usiku na mchana mpaka wanasinzia, wanaanguka.
Disciples learned the day and night.
Mitume 12 walikaa kwenye darasa la Yesu wakiwa wamefufuka, wanafundishwa na mtu aliyefufuka kwa siku 40.
Stayed with Jesus. They learned one who is resurrected for 40 days.
Amen. Lakini Paulo walimtangulia, ila yeye alipokuja akafanya kazi kuliko wote.
But Apostle Paul, they were ahead of him. But when he came, he worked
Anasema kwa sababu ya neema ya Mungu.
because of the grace of God.
Ukiwa na neema ya Mungu una divine speed.
If you have the grace of God, una kasi the grace of God, the grace of God is anointing wa kwenda mbele zaidi, to overtake.
Oh, neema ya Mungu, neema ya Mungu ni upako wa kuovertake. Ni upako wa kuovertake. Amen. Unajua maana ya kuovertake?
Do you know what to overtake?
Hallelujah. Unajua maana ya kuovertake?
Do you know the meaning of overtaking?
Kuna upako, sema upako wa kuovertake.
There is anointing to overtake.
Kuwapita waliokutangulia.
To go ahead who were ahead.
Amen. Kuwapita waliokutangulia ni upako wa kuovertake.
To go ahead to those who were ahead.
Kuwapita waliokutangulia. Amen.
To pass those
Kuwapita, sema kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Sijasikia sauti yako. Tuko pamoja kweli?
This word.
Sema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare I have the grace of the grace it is with me.
Ninatangaza ninayo neema ya Mungu. Ninaamini neema ya Mungu iko pamoja na mimi. Neema ya Yesu Kristo iko kwenye maisha yangu.
The grace of Jesus is in my life.
Kwa sababu hiyo ninafanya kazi kuliko wote.
Because I will
Ninawapita wengine.
I'm
Ninayo neema ya kuwapita wengine walionitangulia katika jina la Yesu.
to
Kwa dakika moja omba kila mmoja, ninayo neema ya kuwapita wengine kiuchumi, kihuduma, kiroho kwa jina la Yesu. I have the grace to overtake others, to overtake things. Eko shakata, kota lakade, mata sotaba, laprakatade, yako zakata, lekarabade, mazokopayeka, kusatata, ashata. Omba kwa jina la Yesu, unayo neema ya kuwapita wengine. Paulo anasema nafanya kazi kuzidi wote kwa sababu ya neema. Nimefanya kazi, tena kazi kubwa. Ninayo neema ya kufanya kazi kubwa. Unapokwenda kwenye biashara yako, usiende kama uko peke yako. Nenda kama mtu mwenye neema, usiende kama uko peke yako. Unayo neema ya kuwapita wengine. Usiogope, wala moyo wako usiumie kwa ajili ya wale waliotangulia, kwa ajili ya wale waliokupita, kwa sababu ipo neema ya kuwapita waliokutangulia. Iko neema ya kuwapita wengine. There is a grace, there is an anointing to overtake others. Oh, shakadabata, shakatadaba, lekadabata. Tangaza, napita, nawapita kwa jina la Yesu, napita kwa jina la Yesu. I overtake in the name of Jesus. I overtake. Kama huduma wako waliotangulia, lakini tunawapita, maana tunayo neema, tunapita waliotangulia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Tunawapita waliotangulia, tunawapita waliotangulia, tunawapita kiuchumi, tunawapita kiidari, tunawapita kimamlaka. Akapara mashakata la pradaba kusakadaka kusakalata palakadaba yashakadaba la pratakopa yeshakashataka parakosetedaba lekaparadaboko.
Tunapita waliotangulia, tunafanya kazi kubwa kuliko wao.
In Jesus mighty name. Imekuwa, piga makofi, imekuwa katika jina la Yesu.
It is done in the name of Jesus Christ.
Sema ninao neema ya kuwapita, ya kuwazidi walionitangulia.
To those
Kwa hiyo Paulo anaongea kitu cha ajabu kwamba msinione hivi, napiga kazi, mnashangaa hizi nguvu umetoa wapi?
so Apostle Paul says that don't mean say I work. You wonder where This healing.
Anasema ni neema, ni neema ya Mungu iliyoko kwenye maisha yangu.
It is a grace. It is a grace of God which is in my life.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
But by the grace of God, I am what I am.
Amen. Ninafanya kazi kwa bidii. Ndio maana nikwambie, moja ya nidhamu unapaswa kuwa nayo
I labor diligently. I tell you, one of the disciplines you should have,
ni kupokea na kutumia na kuitunza pia neema ya Mungu.
it is to receive, to work and keep the grace of God.
Paulo anasema msipokee neema ya Mungu bure.
Apostle says, do not receive the grace of God in vain.
Anawaambia Korinto, msipokee neema ya Mungu bure.
He's telling the Corinthians that do not receive the grace of God in vain.
Haleluya. Na usikubali mtu akavuruga neema uliyoipokea.
Don't allow a man to misuse the grace you have received.
Unaweza ukashangaa wengine wanakuona una speed, wanakupunguzia speed, mbona kama una kelele sana, hey, kwani wewe ndo mchungaji, mbona unakimbia nusu, nisubiri twende wote, nisubiri twende wote, alafu anakuchelewesha kuja hapa.
You can want some people see you with speed. They limit your speed, saying that, are you a pastor? Just wait with me, let us delay. They are delaying you to come.
Kumbe anavuruga neema uliyoipokea.
They are confusing the grace you have received.
Amen. Kuwa makini naozungumzia, hata kati yetu hapa kuna mpendwa mwingine ndo anaendelea kufunguliwa na Yesu.
Be careful. Even among us here,
Amen. Anaweza akatumika kukuchelewesha kwenye baraka zako.
some are being delivered with Christ. They can let you delay with your blessing.
Anaweza akatumika kukuchelewesha kwenye neema.
They can let you be delayed in their grace.
Amen. Anaweza kukufanya ukavuruga neema uliyoipokea.
They can let you contradict the grace you have received.
Anasema nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
As working together with him also, appeal with you not to receive the grace of God in it.
Nini maana ya kuipokea neema ya Mungu bure?
What does it mean to receive it in vain?
Amen. Maana yake ni kuichukulia kwa ya kawaida.
It means it's taking it easy.
Maana yake ni kutokuitumia kwenye kitu chochote.
That means not using it in anything.
Hivi unajua kuomba ni neema.
Do not praise grace.
Amen. Kuomba ni neema.
To pray is grace.
Haleluya. Ni wajibu kwa mtoto wa Mungu, lakini ni neema.
Amen. It is a responsibility, but it's grace.
Ndio maana kwenye Zekaria 12:10 anasema nitawapa roho ya neema.
That's why in the book of Zechariah 12:10, I shall give unto you the spirit of grace,
Nitawapa roho ya neema na nini?
the spirit of grace and intercession.
Na kuomba. The spirit of grace and intercession.
Roho ya neema na kuomba.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Paulo anasema ni neema.
Paul says it's grace.
Anasema nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema, the spirit of grace, na kuomba.
And I will pour out to the house of David and the spirit of grace and supplication.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hiyo neema ya Mungu, sikiliza kwa makini.
That grace of God, hear me well.
Paulo anasema tusiitumie bure.
Don't use it in vain.
Umeipokeaje neema hii?
How did you receive this grace?
Namna ya kupokea neema, namba moja ni kwa imani.
How to receive the grace? Number one, it's by faith.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, ni kwa imani.
It is by faith.
Ni kwa imani.
It is by faith.
Waefeso wa 2 na 2:8, ni kwa imani. Tunaipokea neema kwa imani. Lazima uiamini neema.
Ephesians 2:8.
Lazima uiamini neema.
Believe the grace. You should believe the grace.
Faith in the grace.
Ni imani katika neema.
Don't doubt the grace of God.
Usitilie shaka imani neema ya Mungu.
Believe that this grace here in RGG is enough to help you, is enough to take you where you want to be.
Amini kwamba hii neema hapa inatosha kukusaidia, inatosha kupeleka unapostahili,
It is enough to transform your life.
inatosha kubadilisha maisha yako.
Don't doubt it. Some people, they frustrate the grace of God because God has already gave them grace.
Usitilie mashaka hii. Baadhi ya watu wanaiharibu neema ya Mungu kwa sababu Mungu tayari ashawapa neema,
They don't use the grace that they have received.
hawaitumii neema waliyoipokea,
With the grace that they have, they are struggling, going around looking for other men of God.
hiyo walioko nayo wanahangaika kutafuta watumishi wa Mungu wengine.
Amen.
Amen.
Pray for me, do this for me.
Niombee, niombee, fanye hivi.
God has give you grace.
Mungu ameshakupa neema,
You have received it, but it's like you have received it in vain.
umeipokea, ni kama umeipokea bure,
Kwa sababu hauitumii.
because you don't use that grace.
Anasema kwa maana tumeokolewa kwa neema,
For by grace we are saved through faith.
kwa njia ya imani. Kwa hiyo huwezi kuiona neema pasipo kuamini.
You can't see grace until you believe.
Kwa hiyo lazima kila mmoja uamini kwenye neema ya Mungu.
Every one of us believe in the grace of God.
Neema tunaipokea kwa imani.
We receive it by faith.
Amen.
Amen.
Neema tunaipokea kwa nini?
The grace we receive it by
Number one, kwa imani. Lazima uamini neema ya Mungu.
you should believe the grace of God.
Lazima uamini kwamba hapa kwenye madhabahu hii, kwenye huduma hii, kuna uwezesho wa kiungu, kuna upendeleo wa kiungu ambao unatosha kunisaidia mimi kufika kule ninakokwenda.
In this altar, this there is a love of God. There is a favor of God. It's enough to help me to go where I am to go.
Ninaamini katika neema ya Mungu.
I believe in the grace of God.
Number 2, neema inapokelewa kwa unyenyekevu.
Number two, grace is received by humility.
Adui wa neema ni kiburi.
The Grace is pride.
Adui wa neema ni kiburi.
The enemy of grace is pride.
Adui wa neema ni kiburi.
The enemy of grace is pride.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5. Adui wa neema,
Peter 5:18. The enemy of grace, the enemy of grace is pride.
adui wa neema ni kiburi. Adui wa neema ni kiburi.
The enemy
Amen.
of grace is pride.
Haleluya. Tutaangalia na Yakobo 4:6, iandae hiyo. Anasema tusome kwa sauti wote kila mmoja, ehe. Vivyo hivyo ninyi vijana. Sisikii sauti zenu, sisikii sauti zenu, ehe.
Likewise, you young people.
Watiini tuanze, ehe, 1 2 3. Vivyo hivyo ninyi vijana, watiini wazee, na ninyi nyote jifungeni unyenyekevu,
Likewise, you young people. Submit yourselves on to elders. Be submissive to one another.
mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Be clothed with humility. But God resists the proud, but gives grace to the humble.
Anasema tujifunge unyenyekevu ili tupate kuhudumiana.
So as we serve one another,
Manake unaweza, kuna huduma, kuna kile ambacho mwenzako Mungu amempa anaweza kukifanya kikakusaidia, lakini kwa sababu hauna unyenyekevu ni vigumu wewe kuhudumiwa.
there is what God has given to your fellow can because you are not humble.
Sasa ili tuhudumiane, anasema lazima kuwe na unyenyekevu, maana Mungu huwapa wanyenyekevu neema, lakini huwapinga wenye kiburi.
Hard for you to be ministered. So as to serve one another, there should be humility. Because God gives grace the humble and resists the pride.
Mungu huwapa wanyenyekevu neema, lakini huwapinga wenye kiburi.
God gives grace to the humble and he resists the proud.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu huwapa wanyenyekevu neema, lakini huwapinga wenye kiburi.
God gives grace to the humble and he resists the proud.
Nisikilize kwa makini, nimekuambia kiburi ni adui mkubwa wa neema.
Hear me carefully. Pride is an enemy, great enemy of grace.
Amen. Kiburi ni adui mkubwa wa nini?
Pride is the greatest enemy of grace.
Wa neema. Nataka tuangalie kabla tujaangalia andiko lingine. Sema kiburi ni adui mkubwa wa neema.
Say pride is the enemy of grace.
Sema kwa sauti, kiburi ni adui mkubwa wa neema.
Say loudly, pride. Grace.
Kinachoweza kumfanya mtu neema inamsaidia mtu mwingine na ikusaidie wewe ni kiburi.
What can make one be able to be and it helps you is pride.
Moja ni kiburi. Mithali 16:18. Mithali 16:18. Mithali 16:18.
Proverbs chapter number 16, 18.
Mithali 16:18.
Proverbs 16, 18.
Mithali 16:18. Na utatufungulia na Mithali 29:23. Tusome kwa sauti watu wa Mungu. Kiburi hutangulia uangamivu. Yeah, pride goes before destruction.
Pride goes before kiburi.
When you see pride in your life, destruction is coming.
Ukiona kiburi kwenye maisha yako, uharibifu umekuja.
Amen. When you see pride,
Ukiona kiburi,
you do know where pride relies?
unajua kiburi kinapokaa,
It relies, number one, on or in your strength,
cha kwanza kinakaa katika uimara wako, ubora wako, kila ambacho una uwezo kukifanya.
on what you can do. So you can be very proud because of your strength.
Unaweza kujivunia kwa sababu ya nguvu zako,
I can do this, I can do that. And pride can rely on your weakness.
na kiburi kinaweza kikakaa katika udhaifu wako pia.
Amen.
Amen.
Because I think that I'm weak to do this.
Kwa sababu ninajiona ni dhaifu kufanya hiki,
Even if I'm directed or ordered to do it, I refuse.
hata kama nimepewa maagizo ya kufanya ninakataa,
Without considering that the one who is telling you to do it is your leader,
bila kujali aliyekupa maelekezo kufanya ni kiongozi wako, ni mtu ambaye yuko juu yako, unakataa, unakataa, unakataa.
is someone that is above you. You reject, you refuse, you ignore. Kiburi kinaweza kikajificha kwenye uwezo wa mtu, kinaweza kikajificha kwenye nguvu ya mtu.
Pride can hide in the strength of a person, in the power of a man.
Amen. Turudi pale kwenye ile andiko, anasema kiburi cha mtu
A man's pride,
no. Kabla ya hapo turudi kwenye ile andiko, anasema kabla
Proverbs 16.
ya kiburi, kabla ya nini? Anasema kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko.
Pride goes before destruction, and spirit before fall.
Kwa hiyo sikiliza, anasema kiburi hutangulia uangamivu.
Here, pride goes ahead of destruction.
Kwa hiyo uharibifu hauji kabla ya kiburi.
So destruction does not come before pride.
Kwa hiyo anaweza mtu akaona bado ni mtumishi wa Mungu, bado watu wanamwamini, bado watu wanampa sadaka, bado watu wanabariki maisha yake, lakini kiburi kinakula ndani yake, ni ugonjwa wa ndani.
You might see yourself you are trusted, you are are blessed your life, but pride is destroying.
Anaona ana kiburi na vitu vinaenda, ana kiburi lakini ndoa yake bado inaenda, ana kiburi lakini bado kazi yake inaenda.
You see you are pride and things are going, but things are working.
Lakini kumbe kiburi kinapokuwepo, uangamivu tayari umeshaanza safari, uko njiani unakuja.
You see, you are pride and that pride which is there, destruction has started the journey.
Kwa hiyo wewe unaweza ukafikiri uko salama, alafu kuna siku tu ghafla utashangaa uangamivu.
You can think that yourself. One day abruptly you see destruction.
Kuna watu wamefukuzwa kazi, sio kwamba hawana qualifications za kufanya hizo kazi, ni kwa sababu ya kiburi.
Some people have been fired from work. Not only that they don't qualify, because pride.
Kuna wanawake ambao wanaume waliwaoa wakiamini wameoa wanawake, wameoa mke mzuri, ana vigezo vyote, lakini kiburi.
Some women were married with good qualification, but pride.
Kwenye Biblia kuna mwanamke mrembo sana, alikuwa anaitwa Vashti, alikuwa ni mke wa mfalme.
One of the women in the Bible, was a queen.
Kiburi kilimfanya ndani ya siku moja akatoka kuwa malkia, akashuka chini, akafanywa kuwa raia wa kawaida.
When in one day was disgraced from being a queen and marriage
Ndoa ikavunjika, akanyang'anywa umalkia, akawa raia mwanamke wa kawaida, mama mteka maji visimani. Amen.
and became a common woman.
Alafu mwanamke mwingine akachaguliwa akawa malkia.
And another became a queen.
Kiburi kama kilimtoa malkia kwenye kiti chake, kiburi kama kilimtoa shetani mbinguni.
If pride disgraced a queen and the devil.
Amen.
Amen.
Jaribu kufikiria, anasema kiburi hutangulia uangamivu.
Pride goes before destruction.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanajisifu kwa viburi walivyonavyo, they are not humble.
There are some of the people who are proud because of the pride they have. So
Unajua kuna wakati fulani nakumbuka nilikuwa niko somewhere mjini Moshi, nikawa nimeingia kwenye hizi internet cafe.
I remember one of the time was one city. I went into the internet cafe.
Kama kuna kitu kwa tunakifanya pale cha mtandao. Kwa hiyo niko pale, kuna watu wakaja, kumbe ni sehemu ya watu tunaolea kiroho.
I was doing something on the internet. Some people came. So that among those we knew, the mature people was somewhere
Ni watu wazima. Kwa hiyo mimi nimekaa zangu pale kwenye kiti, watu hawanijui, na nashangaa naona watu wamenizunguka, wamepiga magoti. Ni watu wazima, kaambia simameni, simameni vipi? Watu wengine wote wakawa wanashangaa.
the one come they are humbling themselves.
Amen. Hawa watu wananivichae. Wanamnyenyekea kijana mdogo, wanasalimia hii ni watu wazima.
Some people were wondering, are they crazy? Are they mad? They are humble to a young man.
Nakumbuka siku moja alikuja mwanangu mmoja hapa na gari yake. Amen.
Remember one of my son came with a car,
Tukiwa tunasali pale, kafika katoka kwenye gari kapiga magoti, ni mtu mzima wa miaka 30 na kitu.
out was 35 years and above.
Amen. Akapiga magoti, baba, nimefurahi kukuona. Naona watu wengine hapo kwa mafumo wanashangaa shangaa. Kuna mtu mmoja aliwahi kuambia vijana wetu, hivi nyie mnawahitaji watoto wadogo baba?
People were wondering around.
Amen.
And one of man asked him, how do you call young people father?
Hicho sio akili, hicho ndo kinaitwa kiburi. Amen. Kwa sababu nikwambie kitu ambacho Mungu amenipa, huwa namwambia hata mke wangu, kitu alichonipa Mungu, mimi mwenyewe ninakiheshimu, mimi mwenyewe ninakiogopa.
That is pride. What God has given me, even myself, I honor it.
Amen. Yaani siwezi nikakichukulia ni kitu cha kawaida cha kufanyia mchezo, kwa sababu ninajua sio cha kwangu, kwa maana hakijatokana na mimi.
I tremble before it. I can't take it easy. Because it is not of mine.
Nina uhakika kabisa ningekuwa nimezaliwa hivi, ningesema ndo nilivyozaliwa, lakini nilikuwa ni mtu ambaye nina haya na aibu, siwezi kuongea mbele za watu hivi.
I was shy.
Amen. Nilikuwa ni mtu ambaye sina mpango wa kwamba nitahubiri, lakini kilipoingia ndani yangu nikajikuta niko nilivyo.
When something entered me, I found that I that grace.
Kumbe si mimi, ni ile neema, amen, niliyopewa. Sasa watu hawafahamu.
People don't understand.
Unaweza usimpe heshima mme wako kwa sababu labda hakuleta mahitaji fulani nyumbani, au kwa sababu labda unaona yeye bado hajaokoka, lakini kumbe unapoonyesha tu kiburi unakaribisha uharibifu kwenye maisha yako.
You cannot honor your husband because of not brought something because you see yourself. When you invite pride, you invite destruction.
Mithali 23 pale anasemaje? Kuna andiko lingine linasema tuliangalia, si ndivyo? Anasema kwenye Mithali 29 23, 29 23, tusome.
Proverbs 9,
Anasemaje? Kiburi cha mtu kitamshusha.
man's pride will bring him low, will bring him down.
Hiyo ni Biblia. Andika ile andiko ukafungue kwa Biblia yako. Maana unaweza kiburi kikakudanganya kwamba hamna.
You read your Bible.
Hiyo ni Biblia yao ya kwenye TV.
You that is your own Bible.
Haya, tukasome kwenye Biblia yako.
When you read your Bible, the man's pride will bring him,
Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu atafanya nini?
but humble in spirit they are.
Atafanya nini? Kwa hiyo unyenyekevu unaleta heshima.
Humility brings honor.
Amen.
Amen.
Unyenyekevu unaleta heshima.
Humility brings honor.
Haleluya.
Amen.
Unyenyekevu unaleta kuheshimiwa. Kiburi cha mtu kitamshusha, haijalishi uko, atashuka.
Pride brings him low, will become low.
Nazungumza kwa upendo kabisa.
Talking with love.
Kuna mtumishi mmoja ambaye nilikuwa nampenda sana miaka hiyo, alikuwa hapa Dar es, alikuwa somewhere actually sitaji hata alipokuwepo.
One of the servants I loved
Amen.
those years was around.
Alikuwa na watu wengi, aka na television. Na nilikuwa mtu nakaa na TV zake na mtumishi mkubwa sana.
Had a crowd of people, television, speakers.
Na nilikuwa nazungumza naye kwenye simu na nini.
I was talking to him.
Lakini kuna vitu niliona anafanya kwenye ibada zake.
He saw some things doing in the church.
Katika uchanga niliokuwa nao miaka hiyo, nikaona kabisa huyu mtumishi kwa anavyovifanya anaifanya safari yake ya utumishi kuwa fupi.
I was younger those days, but I discovered what he's doing is making his ministry live.
Amevaa koti, anavua, akivua koti, mabodyguard wawili wanalipokea.
He was dressing a coat and
Amen.
Sikatai mtumishi kupokelewa koti akiwa anahubiri.
He put him cloth, the coat glass.
Samahani kidogo mchungaji. Amen. Alafu mmoja anaanza kukunja shati kama alivyokunja na mwingine anakunja huko.
They were serving him like
Haleluya. Kuna vitu alikuwa anafanya
he was doing some things, and I saw
nikaona vinachochewa na kiburi, na hichi kiburi inawezekana ni kwa ajili ya uwezo alionao.
this because of pride in him. And that pride may be because of the ability.
Nina upako, nikiombea wagonjwa wanapona, nikitoa pepo wanatoka, nina hela, nina fedha, mimi ni maarufu.
I have an anointing. When I pray with the sick, I cast out I have money. I am famous.
Yaani kiburi huwa kinakufanya ujihesabie vitu fulani, ujione kwamba kwa sababu ya hivi I am better than others.
Pride you to assess and do some things. Mimi ni bora kuliko wengine.
Kumbe kiburi cha mtu kitamshusha.
But man's pride will bring him low.
Amen.
Amen.
Kiburi cha mtu kitafanya?
The man's pride will bring him down.
Kiburi cha mtu kitafanya? Haleluya. Angalia kwenye ile andiko ambalo lisema, kuna andiko moja lisema tuangalie.
Scripture.
Yakobo 4:6. Yakobo 4:6. Yakobo 4:6.
James 4:6.
Anasemaje? Tusome pamoja. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
But he gives more grace.
Mungu anatujalia nini?
Yeah.
Exceeding grace. He gives us what? NKJV. Weka KJV. Hiyo ni New King James Version. Anasema lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, the exceeding grace.
But he gives more grace.
Amen. He gives more, KJV. He gives what? But he giveth more grace. Wherefore he saith, God resisteth the proud, but giveth grace unto the humble.
Mungu huwapinga huwapa neema wanyenyekevu.
Unaona ni waandishi wawili tofauti wanazungumza kitu kimoja.
There are two authors
Petro anasema Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu.
that says he resisting, he gives grace to
Yakobo anasema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
them. God resists the pride and gives grace unto the humble.
Mtu mnyenyekevu ni msikivu.
A humble man is
Amen. Mtu mnyenyekevu ni msikivu.
a humble man
Anasema huwapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo kuna watu ambao neema ipo lakini hawajaipata.
gives grace to the humble. There are some there is grace that have received, wanakosa kitu kimoja.
Why? They lack one thing, only thing, unyenyekevu. Haleluya.
Humility.
Tunaipokea neema kwa imani.
We receive grace by faith,
Namba 2, kwa unyenyekevu.
by humility.
Neema inatoka wapi?
Where does the grace come from?
Neema inatoka wapi?
Where does the grace come from?
Haleluya.
Amen.
Neema inatoka wapi?
Where does the grace come from?
Number 1, neema inatoka kwa Mungu kama nilivyosema. Amen.
The grace comes from God.
Sema neema inatoka kwa Mungu.
The grace comes.
Sijasikia sauti yako. Sema neema inatoka kwa Mungu.
The grace comes from God.
Sema neema inatoka kwa Mungu.
The grace comes from God.
Neema inatoka wapi? Neema inatoka. Kwa hiyo neema tunayozungumzia ni neema ya Mungu.
Grace comes from God. The grace we are talking about is the grace of God.
Ni neema ya Mungu.
Is the grace of God.
Ni neema ya Mungu. Amen.
Is the grace of God.
Neema inatoka kwa Mungu.
The grace comes from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema neema inatoka kwa Mungu.
The grace.
Kwa sauti sema neema inatoka kwa Mungu.
The grace comes from God.
Number 1, neema inatoka kwa Mungu.
Number one, the grace comes from God.
Number 2, neema inatoka kwa watu wenye Mungu. Ni neema ya Mungu lakini inatoka kwa watu.
The grace comes from people God.
Kwa hiyo lazima unyenyekee kwa hao watu, kwa sababu ili hiyo neema ikufikirie lazima unyenyekee kwa hao watu, lazima ukubaliane na hao watu.
Comes from people. You should be humble to people. So that this grace comes to you, you should be people. You should accept this
Amen. Ili hiyo neema iweze kufanya kazi kwako.
grace. This grace to work for you.
Kwa hiyo neema ni ya Mungu, lakini neema inatoka kwa watu.
The grace is of God, but it comes from people of God, people with God.
Amen. Watu wa Mungu, wenye Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuna neema ambayo Mungu ameweka kwa Apostle Antidius.
There's a grace that God has given Apostle Antidius.
Pastor Shadrach hawezi kuipata, kuexperience hiyo neema mpaka amekuwa mnyenyekevu kwa Apostle Antidius.
Pastor Shadrach can't experience that grace until he is humble to Apostle Antidius.
Amen. Kwamba huyu mtu nimetambua anayo nini? Neema.
That I consider this man as grace.
Haleluya. Neema inatoka kwa Mungu.
Grace comes from God.
Haleluya.
Amen.
Nataka uone vitu viwili kuhusu neema.
I need you to
Nimalizie na hivi vitu. Mambo mawili kuhusu neema. Neema namba moja, kuna neema ya wokovu.
things about grace. There's a grace in salvation.
The grace into salvation. Hakuna anayeweza kujiokoa isipokuwa kwa neema tumeokolewa.
No one can save himself unless we are saved by grace.
Hakuna wokovu nje ya Kristo.
There's no salvation out of Christ.
Tumeona Waefeso 2:8, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
We are saved by grace through faith.
Amen. Anasema kwenye Tito 2:11, neema iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Kwa neema inadhihirika katika kazi ya wokovu, neema ya wokovu ambao huu ni upendeleo usiostahili unaookoa kwa ambaye hajaokoka, na kwa aliyeokoka unampa uwezo na kumsaidia kutembea katika wokovu.
Grace God said the reveals that salvation. That is the favor we do not deserve, that saves. That is saved. And the one who is saved, it's one ability and help one go in salvation.
Kwa hiyo tumeokolewa kwa neema.
We are saved by grace.
Tunapoamini wokovu wetu unapatikana kwa neema.
When we believe our salvation
Ili tuweze kuishi maisha ya wokovu tunahitaji neema.
by grace. So to go in that salvation, we need grace.
Ndio maana neema nimekuambia ni uwezesho, ni upendeleo wa kiungu.
I told you, grace is the favor of God.
Kwa hiyo ukiwa umeokoka na hauitambui neema, ni vigumu kufurahia maisha ya wokovu.
When you are saved and you don't recognize the grace, it's hard to enjoy the life of salvation.
Utakuwa unaishi kwa nguvu zako. Ndio maana kwenye Yohana 1:17 anasema kwamba torati ilikuja kwa Musa, lakini neema na kweli zilikuja kwa nani?
The law came by Moses,
Anasema kwa kuwa torati ililetwa kwa mkono wa nani?
and the grace and truth came
Wa Musa, lakini neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Christ Jesus.
Kwa hiyo kuna neema, neema inatuokoa, lakini neema hiyo hiyo inatutunza katika wokovu.
The grace that saves us, that grace also keeps us in salvation.
Ndio sasa unaona neema inakusaidia, unatembea katika asili yako kama mtoto wa Mungu, asili ya haki na utakatifu, nguvu ya kuomba, ucha Mungu, kumtumikia Mungu.
Now you can find the grace helps you to walk in your nature, the nature of righteousness, the power to pray, the fear of the Lord, to serve God,
Neema inahuisha vipawa vilivyolala, vinaamka. Amen. Vipawa, karama zinaanza kufanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu ya neema iliyoko ndani yako.
the gifts, the calling, the grace.
Lakini jambo la pili, neema katika utendaji, ambayo sasa ndo tumeizungumzia kwa sehemu kubwa kwa kulingana na siku zetu tisa za siku tisa za kazi kubwa, 9 days of greater works, kazi kubwa au mambo makubwa.
Second, the grace in works. According to this 9 days of great work, oh greater
Amen. Neema katika utendaji. Ndio tukaona kwamba unyenyekevu unakupa nafasi ya kupokea neema ya Mungu, na nikakwambia kiburi ni adui wa neema.
the works, humility gives you grace, but pride is the enemy of grace.
Haleluya. Kiburi ni adui wa nini? Wa neema.
Pride is the enemy.
Kwa hiyo neema katika utendaji maanake ni kwenye kufanya vitu, unakuwa haufanyi peke yako, haufanyi kwa nguvu zako.
So the grace in works, you don't do alone, you don't do by power.
There is the grace of God upon you that helps you to do things.
Kuna neema ya Mungu kwenye maisha yako ambayo inakusaidia kufanya vitu.
Naongea na mtu ambaye una maono, una ndoto, una mipango mikubwa, kuna mambo unataka kuona yanatokea kwenye maisha yako.
Talking to a person with a vision, you have dreams, you have plans, great plans. There are things you need to see them happen.
Nataka uacknowledge the grace of God.
Nataka uitambue neema ya Mungu.
Utambue kwamba there is the grace and I have the grace, na ninayo neema.
You acknowledge that there is a grace, kwamba nina neema.
Amen.
I have the grace.
Tambua neema ya Mungu kwamba inaweza kukusaidia kwenye yale mambo makubwa ambayo unataka yatokee.
Acknowledge that it can help you. Among those things big things to happen, the grace of God helps you.
Neema ya Mungu inakusaidia. Neema ya Mungu inakusaidia.
The grace of God helps you.
Kuna wakati unafanya kitu kizuri kabisa, lakini kwa sababu ya upinzani uliopo unatamani kuchoka, unatamani kuacha, lakini neema inakusaidia, inakupa ujasiri, inachochea nguvu ya wewe kuendelea kufanya kile ambacho unakifanya.
Sometimes you do things because of limitation there. You may say the grace helps you, encourages you, stirs up the power to continue to do what you are doing.
Neema ni nini?
What is grace?
Neema ni nini?
What is grace?
Haleluya.
Hallelujah.
Neema ni upendeleo usiostahili.
It's a favor that you do not deserve.
Kama ambavyo nimesema, neema ndiyo inayotustahilisha katika yote, kwani vigezo vyetu havitoshi kutupeleka kule tunapotakiwa kuwa.
The grace is what give us deserve because our qualification does not qualify.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 8 na wa 9. Wagalatia 6:8 na 9. Neema ni upendeleo usiostahili.
Galatians is undeserving favor.
Neema ndiyo inayokupeleka kule unakotakiwa uwepo, ambapo huwezi kufika kwa nguvu zako.
The grace which takes you where you are supposed to be, of which you cannot be there by your own power.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 8 na wa 9.
Galatians 6, 8 and 9.
Neema ndiyo inayotustahilisha katika yote, kwani vigezo vyetu havitoshi kutupeleka kule tunakopaswa kwenda.
The grace is which gives us to deserve it all. Because our qualification cannot take us where we are supposed to go.
Tusome kwa sauti watu wa Mungu. 1, 2, 3. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
For he that soweth to the flesh shall of his flesh reap corruption. But that he soweth the Spirit shall reap life.
Amen. Anasema tena tusitoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia Roho.
And let us not to work in
Haleluya, haleluya.
New sessions.
Neema ni nini? Neema ni uwezesho wa kiungu.
What is grace? This life.
Tunaweza kuwa na vitu vizuri, lakini ndani yetu kama tunaweza kuwa na ndoto, karama na vipawa, lakini kama havijawezeshwa kiungu haviwezi kuwa na matokeo makubwa.
We have good things. We can have gifts and dreams and visions. If they are not empowered in a godly way, we won't have results.
Kwa hiyo neema ni uwezesho wa kiungu.
So grace is divine empowerment.
Neema ni nini? Neema ni uhusika wa Mungu kwenye maisha ya mtu kwa ajili ya mtu.
Grace is God's concern in man's life.
Kwa hiyo Mungu anapohusika kwenye maisha ya mtu, hiyo tunasema ni neema.
When God is concerned in his life,
Maanake Mungu anachukua nafasi kwenye maisha ya mtu, anaingilia kati kwenye maisha yako, anahusika kwenye maisha yako.
God is taking intervention. It's concern in your life.
Neema ni mkono wa Mungu unaookoa.
Grace is the hand of God, which saves.
Neema ni mkono wa Mungu unaopandisha, unaoinua, unaogeuza, unaobariki na kubadilisha maisha ya mtu.
Grace is the hand of God, which lifts, which raises, which lifts, changes, blesses, and transforms the life.
Neema ni kipawa cha Mungu kinacholeta utofauti kwenye maisha ya mtu.
Grace is a gift of God which brings change.
Hiyo ni moja ya pointi ya msingi sana. Neema ni kipawa cha Mungu kinacholeta utofauti kwenye maisha ya mtu.
Grace is a gift of God which brings the uniqueness in the life of a person.
Neema ni nini? Ni kipawa cha Mungu kinacholeta utofauti kwenye maisha ya mtu.
What is grace? It's the gift of God which brings uniqueness in the life of
Simama kwa miguu yako.
people.
Hebu mshukuru Bwana Yesu. Fungua kinywa chako mshukuru Bwana.
Just open your mouth and say, shukuru Bwana Yesu, shukuru Bwana Yesu.
Give thanks to the Lord, give thanks to the Lord.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa
Give thanks to the Lord. Paza sauti yako tumshukuru Bwana Yesu. Mwambie tu Yesu, asante kwa neema, asante kwa neema, asante kwa neema, asante kwa neema ya huduma, asante kwa neema ya utumishi, asante kwa neema, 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 asante kwa neema ya wokovu, asante kwa neema ya utumishi, asante kwa neema ya kukutumikia, asante kwa neema Bwana, neema ya kufanya mambo makubwa ninajua iko ndani yangu.
Baba, tunakushukuru. Baba, tunakushukuru. Asante kwa neema yako. Asante Bwana Yesu kwa uwezesho wako. Asante kwa upendeleo wako. Katika jina la Yesu.
Asante kwa neema, neema ya utajiri. Asante kwa neema, kwa neema ya utajiri katika jina la Yesu. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu, neema ya utajiri.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema, kwa sababu ya upendeleo, kwa sababu ya kibali, kwa sababu ya uwezesho, kwa sababu ya neema ya ushindi, neema ya mafanikio, neema ya utajiri.
Asante kwa neema, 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 asante kwa neema. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu, mshukuru kwa neema yake.
Mshukuru Bwana Yesu. Give thanks to Jesus.
Mwambie Yesu asante, asante kwa neema, asante kwa neema. Lekapalalarash malagabalaraba mandalabalaraba lepradabalaraba lepradabaladabo lepradabaladabo yapradabazadaba lekarabaladaba matalabaladaba lepradabashataraba.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema kwenye maisha yetu ya kiroho, maisha ya kihuduma, maisha ya utumishi, maisha ya familia, maisha ya ndoa na mahusiano, maisha haya naona yanaweza kuwepo.
Asante kwa neema Bwana. Nyosha mkono wako juu, sema Baba, asante kwa neema, asante kwa neema, asante kwa neema ulionipa ya kuwa mahali hapa, ya kuwa sehemu hii.
Say Father, thank you for grace. Thank you for grace. Thank you ya kuwa mahali hapa, ya kuwa sehemu hii.
Asante kwa neema ya kusikia kutoka kwako na kupokea kwa imani.
Asante kwa grace ya kusikia from you and receive
Andiko letu ni kwa sala, andiko ndio maana nilipotezea. Andiko letu Matendo 6:8, Matendo 6:8.
Acts 6:8.
Anasema na Stefano akijaa neema
And Stephen faith power did great wonders
na uwezo alikuwa akifanya maajabu, come on, na ishara kubwa katika watu.
and miracles among the people.
Neema inakuwezesha kufanya maajabu.
Grace empowers you to do wonders by the grace of God.
Sema kwa neema ya Mungu. Sijasikia sauti yako. Kwa neema ya Mungu ninafanya maajabu kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye familia yangu, kwenye masomo, kila mahali.
By the grace do wonders in the business, in the business,
Kwa neema ya Mungu ninafanya maajabu.
The grace of God.
By the grace of God you will do great wonders.
Kwa neema tafanya maajabu.
Great wonders. Great wonders.
Tafanya ishara kubwa.
Stefano alifanya mambo ya ajabu kwa sababu neema ilikuwa pamoja naye.
Stephen did great wonders because the grace was with him.
Ishara kubwa zilifanyika.
Great wonders.
Mstari wa 9 anasemaje? Anasema, lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la hao na wale wakaondoka na kujadiliana na Stefano.
Lakini hawakuweza kushindana na hiyo
Lakini mstari wa 10, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo roho wa neema, amen, aliyesema naye, kwa sababu roho yuko ndani yake ni roho wa neema.
And there grace grace with him.
My God, ni roho. Kwa neema ya Mungu unakwenda kufanya maajabu katika jina la Yesu. Kwa neema ya Mungu unakwenda kufanya mambo makubwa. Kwa neema ya Mungu unaenda kufanya mambo makuu, mambo makubwa. Kwa neema ya Mungu utatikisa dunia yako. Kwa neema ya Mungu utatikisa dunia yako katika jina la Yesu. Dakika 5 za moto nataka uombe kwa neema ya Mungu, nini kitokee? Nini kitokee kwa neema ya Mungu? Anza kuomba kwamba kwa neema niliyopokea, kwa neema iliyoko mahali hapa, kwa neema iliyoko mahali hapa, tamka jambo kwa ajili ya utumishi ulio nao, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya masomo, kwa ajili ya taaluma, kwa ajili ya uchumi. Say something because greater things are about to happen. Great wonders are about to happen. For we have the grace of God. We have the grace of God. Leko raba sataraba, shatakapatanadaba, matakaparandeleleba, labradabazotakapatanama. For we have the grace. Librato shakada, mazapreketoba, lezaparato shaka, mazapradagaba, yandrabasoteleleba, rabakotelelebo, lepradabazidabo, mantakaparadabo, yazakatadabo, lepradabazidabo, lepreketeleleba, Mantakaparadabo, Bazapradabasata, Laprata Satakaba, Laprata Rabadaba, Mandrabalabadaba, Leprata Kapadaba, Yazaparadagaba, Lepreto Zopedeba, Laprato Koperedeba, Masata Kaparadabo, Likarabasakaba, Mantakapadagabo, Leprekete Zigiva, Lapradabazadaba, Yapradabasataba, Ratokoparadabadaba, Lakadabazokotaba, Mantakaparadabadabo, Lepradabasatakapadabo, Lepredebositakagadaba, Rakadabasakagadaba, Yasakatakatarababa, Lazakarabakataraba, Lepratokobozokodoba, Masakadabasakadaba, Lekaparadabakika, Masakapatarabazida, Lepredozatarabakota, Mantakaparadabosia, Lepredoseterebekiga, Leprato Sepedebaya, Bazampradabozokiga, Leprato Rabekopaladabo, Masakakaparadagaba, Lepretokopaladagabo, Masakarabasakadabo, Marakakapaladagaba, Lepreterebeziteliba, Makrabasakarabataka, Masakakapaladagabakopa. Kwa hiyo neema ya Bwana unafanya mambo makubwa. Kiburi hakitakuwa na nafasi ndani yako, wala hofu na mashaka, hakuna kitakachokuzuia kupokea neema ya Mungu, na wala hutaitumia bure hiyo neema unayoipokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leparabasa koparadaba lakasataka. Kwa hiyo neema unawapita wengine, kwa hiyo neema unakwenda kwa kasi, unakwenda kwa speed, divine speed by the grace of God, divine speed by the grace of God. Divine speed by the grace of God, divine speed. Likarapasata, Shabarana Radapa, Laprada Oshote, Shaparato, Lekato Sato, Karato Gobo, Leprete Masapadapo, Masatakapo, Malakadapo, Malepredebako, Masakadabado, Alata Satapo, Lebratagadabo, Lezekeridabo, Malepreketabo, Masatagadabo, Lebratagadabo, Lebretezedebo, Lepretegedebo, Lepretegedebededosh, Lepredogozobaladosh.
Kwa sababu ya hiyo neema ninafanya mambo ya kutisha, ya kushangaza katika jina la Yesu.
Kaseti kule iko sawa. Lepradabazadabo, Leprakataladabo, Mazokrataladabo, Lepradabazatabo, Makradabazidabo, Ratakapashadaba.
Ninafanya mambo makubwa kwenye kizazi changu, kwenye dunia yangu, naenda kushangaza ulimwengu wangu, naenda kushangaza dunia yangu katika jina la Yesu.
Tangaza kwa hiyo neema, ninatenda mambo makubwa kwenye familia yangu, kwenye kizazi changu, kwenye taifa langu.
Kupitia neema hii ninashangaza dunia yangu
Ninatenda mambo makuu, ninafanya kazi kubwa kama mtumishi wa Mungu, kama kiongozi wa kiroho.
katika jina la Yesu.
Rakapaladaba, mantakapasata, lepradabazodaba, likapashetida, ratosopekida, mandagabazeta, lepratobozota, palandrabakato, masapadakaya, iratobozeta, lepretelilipa, kuzapasataka. Biashara yangu inakuwa, kazi zangu zinafanikiwa. Kwa hiyo neema ya Bwana ninapata faida, ninamiliki na kutawala. Mimi ni tajiri, mimi sio maskini, Mimi ni tajiri, mimi sio maskini, mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa, ninayo neema kama uwezesho wa kiungu, ninatenda mambo makubwa, ninatenda mambo makuu katika jina la Yesu. Rakashapaka palandadaba ushapashaka Balekadaba, lebretezedebo, lobratazedabo, masakakadabo, labratakadabo, lebretedebo, usapratedabo, palandagadabo, usekredebo, masakakatuda, balakazakata, mashandradaba, labrakasapa, palakazaka, lekapredebe, masakadebe, lebrekosede, bazukadaba, yekazokobede, malepredegebe, lebrakozulaba, ushandrabakata, palatorozeta, lepretorozida, lekazokozida, rakokopayaka, lekarabazeta, matakaparato, likaparadika, lekazabakata, yamsakaparakete, masakatadagaba, lakarabasakaba, rapasidaba. Pokea neema ya kusonga mbele, neema ya kutokurudi nyuma kiroho, kutokurudi nyuma kwenye wokovu, kutokurudi nyuma kimaisha. Pokea neema ya kusonga mbele, pokea neema ya kusonga mbele. Achilia neema juu ya watoto wako, juu ya watoto wako, achilia neema juu yao, wakuwe katika neema, wakiongezeka nguvu na hekima katika jina la Yesu. Liko rapasaka mansakagadaba. Naomba kwa ajili ya watoto wangu katika jina la Yesu, nawatamkia neema, nawatamkia kibali cha ajabu, kibali cha kiungu. Liko barakosete pendeleo, wanayo neema, wanakuwa na kuongezeka katika neema yako, wanafanikiwa katika neema yako. Lekorabasaka palandrabadabada masakabalakaba yazakataheteba lebreketoziliba mandredibazakako laprakatoredabo leprakidazadaba yakaradadadaba masakatakadaba lepradabozekebo leprakaradagabades mandrakabaradadabosa lepredekosidagabosa leprakadasakadaba mandradabazakadaba lakadabazakadaba yapradabozotelelebo. Pokea neema ya kuishi maisha matakatifu, ya kudumu katika wokovu, ya kukua katika nguvu za Mungu, ya kuendelea kutoka imani hata imani, nguvu hata nguvu, utukufu hata utukufu, katika jina la Yesu. Pokea neema ya kushinda mambo yote, pokea neema ya kuwapita wengine, ya kuzidi, ya kufanya kazi kubwa, neema ya kufanya kazi kubwa kwenye maono ulio nayo. Tamka kwa imani kabisa, repadabadaba, ninayo neema ya kuwa mchungaji wa maelfu, ninayo neema ya kuwa mchungaji wa maelfu, ya kuongoza kanisa la maelfu, ninayo neema ya kumiliki radio, ya kumiliki television, ninayo neema ya kuingia mataifa mengine kupeleka ujumbe wa habari njema, ninayo neema ya kufanya biashara na kupata faida kubwa, ninayo neema ya kuwa mwekezaji mkubwa, ninayo neema ya kuongoza wengine lekoranadabata, ninayo neema ya kufanya mambo makubwa katika umri mdogo, ninayo neema ya kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi. I have the grace, I have the grace, I have the grace. Lekorapalaba, lezakatanama, lezatanadaba, ribahelelebaka, ebendegedege bandege bandege bandala bandegaba, ekabandagabasandaba, epandagalandagabada, mandegeteletele gabada, landagabasandagabada, mantagabanandagaba, landagabadozantadaba, landagabalantadaba. Lapradabababa, Yasakataradadaba, Lekarabakadagaba, Lekarabalagadabada, Lekarabalagadagaba, Yasakaparadagadaba, Lapradagosokaledeba, Mantakaparadagabada, Yazakaparadalagaba, Lapradagosokaledeba, Ekarabakopalagaba, Lekarabazakakadaba, Landradabazeperedebo, Mandadagosobalagabo, Makalabazakaradaba, Ondalabaketeleba, Yakasukarabakadaba, Lekarabazokaradaba, Yakorobokobeledeho randadabazetelidiba lekadagazuadagaba yekadabasadakalata shantarabatabaladaho lepredozakadadaba. Tunao neema ya kwenda kwa kasi, tunao neema ya kufanya kwa spidi, tunao neema ya kufanikiwa zaidi. Ripashatakabaladaba apasatakabalagaba. Neema ni nguvu inayokutofautisha. Pokea hiyo neema, inakutofautisha na watu wengine kwenye familia yako, inakutofautisha na watu wengine kwenye nchi yako. Hiyo neema inakutofautisha na watumishi wengine kwenye taifa langu na mitume wengine kwenye nchi yangu, inatofautisha kila mahali na ulimwenguni kote. Mimi ni mtumishi wa tofauti kwa sababu ya neema ya Mungu iliyoko juu yangu. Akora basaka, neema inayotofautisha na watu wengine, hiyo neema ya kutofautisha. Pokea neema. Hakuna karanda rakaza barera ezaka bagata alaka bazeta ereto gozia melepe dokota lekazo kozenda lekinga gazanta masanta kabanda epamba gada gabando epanda balada bagando lekanda bazaga bayande masanta kalabazegande elenta balada bagando elento kozaka levanta lepeto kazodo kobende lekaza karato kozinde rato kazodo kobende lepredu kuzaka dakate masanta kapasakosina baraka palata kazeina lebrasa parato kopato masoka katalaga paya masanta kalabada goza malaka da basata kapa balaka kapada da badaba lebra da baba da baba. Kila ambacho unataka kitokee kinatokea kwa neema ya Mungu. Kila ambacho umekuwa ukiomba unapokea kwa neema ya Mungu. Kila ambacho umekuwa ukikipata unakipata kwa neema ya Mungu. Kapalalaba bakalada basakaladaba Lakadabazakaladaba, lekadabazakaladaba, lekadabazakadaba, lakadabazakaladaba, lekadabazakaladaba, lakadabazakadaba, abaranamamamazabadabababa, rakadababababuzokadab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 a, zakadabadekataladagazukaladadadada, rakadabazakaladadadadadadadada, rakadababazakadabakatalanamaha, Pokea neema ya kwenda juu, neema ya kupanda juu, neema ya kuwa wa kwanza, neema ya kuwa kichwa, neema ya kuwa juu. Sakarara, neema ya utajiri wa fedha na mali, neema ya utajiri wa fedha na mali. Neema ni kibali, neema ni mvuto, neema ni kibali. Rapasaka, neema ni upendeleo. Ekazunga, ezotengele, ezazungelele, baralangelele, baralansalele, barakaralele, usandalele, barandele, baratalele, basakala, arekalele, basakala. Usiangalie elimu yako, usiangalie umri wako, usiangalie stori yako. Wewe ni kiumbe kipya. Mtazame Bwana Yesu, iangalie neema yake. Anataka akutumie, anataka atumike, akutumie, anataka utumike kwake, anataka kufanya kazi na wewe. Kuna mambo makubwa anataka kufanya na wewe. Akara bashaka yakada badaba rakara bayaka ikana taba ekansandaba aranta shata lekenta palada labrato sokoto yeketo zedeba. Anakufanya kuwa mwanamke wa tofauti, anakufanya kuwa mwanaume wa tofauti, anakufanya kuwa kijana wa pekee, anakufanya kuwa kijana wa tofauti. Ekalapasata kapalakadagapa mandrabasata. Neema ni uwezesho, anakuwezesha kufanya yale ambayo ulishindwa kufanya miaka iliyopita, anakuwezesha. Ashatakata rakakata usapatapata ratakapata rapatuna eseketuna ebetetuna abatuna asantelebentuna esantakapatandikabane kaparasopetelene ekubeshipeledine erikozompelene esopalakatomasakatai kopalakatakadakadabai. Anakupa neema ya kumiliki. Pokea neema ya kumiliki na kutawala. Unamiliki anga, unamiliki ardhini, unamiliki angani, unamiliki majini, kila mahali unamiliki na kutawala kama mtoto wa Mungu. Pokea neema ya kumiliki, pokea neema ya kumiliki, pokea neema ya kutawala, pokea neema ya kumiliki, pokea neema ya kutawala, pokea neema ya kumiliki, pokea neema ya kutawala. Arabasakaya lekarabasakaga Manda daba zata la daba da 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 jata. Ratoko parande lebo zoto robokota. Manta raba zoto lebo zoto lokota. Rika pala daba zata la daba. Kila mmoja mshike jirani yako mkono, shikaneni mikono, shikaneni mikono. Riba zoto, mshike mkono wa kulia na wa kushoto. Lika baba zata raba kopa na daba. Manta kaba zata raba da. Manda zata la daba kosh. Lepra bazota raba dagaba. Manta daba zata raba la daba dadush. Lepra basanda raba kapala daba ka. Lega bazata raba zapra daba gosh. Lepra baba bazopre de raba babo. Mandra daba buzopra la daba gadarush. Lepra daba bozopra katala daba gosh. Makara baba zata kapala daba gosh. Lebarande reba zata raba daba daba. Lebaranda rabo zota la bada bada ba. Lepra dabo zoparenda la bada bada ba. Lepra dabo zepereda kapala gada ba. Masapra kantala bazata daba. Lepra tobo zotele de bede de ba. Mantara babo zapra da gala da ba. Lekaraba zotara da ba da ba. Lepra dabo zota. Kila mmoja anza kuomba neema ya Mungu iyasaidie maisha yangu. Neema ya Mungu iyasaidie maisha yangu. Neema ya Mungu inivushe, inivushe, iniponye, iyasaidie maisha yangu. Ikiwa nimeshikana mikono, omba neema ya Mungu iyasaidie maisha yangu, inivushe, inivushe na kupaswa kuvuka. Hiyo neema, maandiko anasema mmeifahamu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini ingawa alikuwa tajiri, ili ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Hiyo neema ya Mungu ni neema ya utajiri. Hiyo neema ya Mungu ni neema ya utoshelevu. Hiyo neema ya Mungu ni neema ya utajiri. Hiyo neema ya Mungu ni neema ya utoshelevu. Hiyo neema ya Mungu liratosaka inakuwezesha. Mwambie Bwana Yesu, ninaamini neema yako, nimetambua neema yako, neema yako nisaidie, kwa neema yako nisaidie. Kwa neema ya Mungu iliyoko hapa, kuna watu wanasaidiwa, kuna ndoa zinasaidiwa, kuna familia zinasaidiwa, kuna wagonjwa wanapona, kuna wagonjwa wanapona. Ninaona uponyaji ukifanyika, operation ya Roho Mtakatifu. Ninaona magonjwa yaking'olewa kwenye miili ya watu, ninaona walioko vitandani, walioko majumbani wakitiwa nguvu, majeraha yakipona, vidonda vikipona, asiyetembea anatembea, asiyesikia anasikia, asiyeona anaona. Rakopalatai masakatatai labradagazeleva Rakadabazakarabalakaba, lapradabazakakadagadaba, lepradabazakarabaladaba, lepradabazakakapanama, masoparatakapanadaba, lapradazakakapareleba, lekaragazokoparadaba, mandrabazakarabazeleba, lekarabazakakaparelebo, lepradabazakakaparelebo, lepradabazakarabalelebo, mandrabazakakaparadabo, lepradabazakakaparelebo, lepradabazakarabaladabo, lekarabazakakapaladabo, mandrabazakarabalelebo, lepradabazakakaparadabo, likarabazakarabazakaraba, lepradabazakakaparadabo, rikabazakarabazakaraba, matakabaladabaladaba. Nasikia ndani yangu tamka maneno haya, endelea kuomba. Neema ya Mungu inasaidia watu. Hautakosea kuoa wala kuolewa, hautakosea kwenye hilo eneo. Wakati wako unafika, utaoa na kuolewa na mtu sahihi, utaoa kuolewa na mtu sahihi. Wakati wako sahihi utafika, muda wako sahihi utafika. In the mighty name of Jesus. Hautakosea kwenye eneo la ndoa, hautakosea kwenye eneo la ndoa. Pokea neema. Hautakosea kwenye eneo la ndoa, pokea neema. Hautakosea, pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Rakosopraba, leprakaba, mazaprakaba, leprobosopo, matasakaka, yantadabada, yazabadaba, labradagona, lepradagaba, yapraduzaba, masopetele, zatakapata, lepredegaba, lakozotaka, yapasakata, kuzapadaba, paratokoteleba, leprakazataya, mandrabazadaba, kurabazakaba, lekapashadagaba.
Lebraka zadagaba, uharibifu utaona watoto wetu, tunawaficha kwenye neema ya Mungu, tunawaficha kwenye neema ya Mungu. Uharibifu utaona ndoa zetu zimefichwa kwenye neema ya Mungu. Uharibifu utaona huduma zetu, uharibifu utaona utumishi wetu umefichwa kwenye neema ya Mungu, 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 umefichwa kwenye neema ya Mungu. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema katika jina la Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu. Pokea neema. Lekorabasata lekarabazataba yasakarabakata mansalabazandaba lebrakakapaladaba yasakarabaladaba La plaka kapaladaba, oza prakataladaba, orapasakadaba, mazapragadadaba, maraka kapaladabadado, mazapraketeledebo, mazaprakiria. In the name of Jesus. Nyosha mkono wako juu. Sema ninapokea neema, ninapokea nguvu, ninapokea uwezo katika jina la Yesu.
Ninapokea ninapokea
Neema ya Mungu imeniwezesha kufanya mambo makubwa, kutenda mambo makubwa katika jina la Yesu. Neema ya Mungu imeniwezesha. Neema ya Mungu imeniwezesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu ananisemesha. Kuna mtu nguvu za Mungu zinakuepusha na mauti kubwa sana. Amen. Naona mtu ambaye unahusiana naye. Haleluya. Kuna roho ambayo naiona kwenye familia. Haleluya. Ninaona watu 1, 2, 3, 4, 5 kwenye familia hii. Roho Mtakatifu ananisisitiza kuomba. Amen. Dada njoo, njoo mara moja. Haleluya. Neema ya Yesu nakusaidia.
Amen.
Kuna nguvu ya Mungu inafanya kitu kwenye familia yenu. Niangalie mimi sasa. Simama tu hapo, au ni mgeni? Unaniangalia au neema imekuchanganya. Haleluya. Unaishi na nani?
Na mama na baba.
Mama yako na baba yako. Roho Mtakatifu aniongoza niombe kwa ajili ya hii familia. Ikemee hii roho unayoiona ya kuchukua uhai. Amen.
Amen.
Ya kuchukua uhai. Ndugu zako wengine wako wapi?
Wako nyumbani.
Wako nao nyumbani. Wote wako nyumbani.
Ila kakaangu amekaa kwa babangu mkubwa.
Kwenu mko wangapi?
Tuko sita.
Mko sita. Lakini Mungu mimi amenionyesha watu 1, 2, 3, 4, 5 kwenye hiyo familia yenu unaotaka kuomba muda huu. 1, 2, 3, 4, 5. Wote wako wapi? Wote sita. Wewe ndo wa nne.
Mimi wa pili.
Wewe wa pili. Wengine wako wapi?
Wengine wako nyumbani.
Wako nyumbani. Wangapi?
Nyumbani wako watano.
Wako watano.
Ila mmoja ndio akae nyumbani. Watano ndio tunakaa nyumbani, mmoja alale nyumbani.
Nyie watano ndo mko nyumbani. Ndo 1, 2, 3, 5 nasikia kuombea kwenye hiyo familia, maana Roho Mtakatifu anaelekeza kwenye familia yetu. Lakini usiogope, kwa sababu Mungu anapoonyesha kitu maana yake ni suluhisho. Shetani hana mamlaka. Lakini nilishawaambia unapata unabii maana yake ni jambo ambalo nitakuwa endelee kulichachia kuliombea kama mtumishi anavyotamka. Nimesikia kukemea roho inayotaka kuchukua uhai wa mtu. Sawa. Ya, unajua tunapoomba maombi kama haya kuna namna Mungu anatusaidia. Amen. Nyosha mikono yako juu. The mighty name of Jesus Christ. Hakuna ajali, hakuna ugonjwa utakaochukua uhai. Come out in the name of Jesus. You evil spirit, you don't have power over this family. Hauna nguvu roho ya giza juu ya familia. Naiweka huru familia hii jumla katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawaepusha na kila hatari na kila mabaya yaliyopangwa juu yao. Kila roho za malipizi hazina nguvu juu ya hii familia. In the mighty name of Jesus.
Mauti haitatawala juu ya familia. Na waepusha na kila mabaya yaliyopangwa katika jina la Yesu. Hatari hiyo ninaifichua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Hatari hiyo ninaifichua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Haitawaona katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Weka mikono yako miwili kifuani. Naachilia neema kila mmoja, weka mikono yako miwili kifuani. Ninaachilia neema ya Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Kila mmoja ninaachilia neema ya Mungu ndani yako katika jina la Yesu. Ninaachilia neema ya Mungu ndani yako katika jina la Yesu.
Amen.
Yale uliokuwa unayaomba na tangazo umeyapokea. Yale ambayo ukihitaji yatokee yametokea.
Amen. Amen.
Mambo makubwa yanatokea kwenye maisha yako. Big things are coming in the name of Jesus.
Amen.
Greater things are coming in the name of Jesus.
Amen.
Good things are coming in the name of Jesus.
Amen.
Macho yako yataona yale ambayo hayakuwahi kuonekana kwa watu wengine.
Amen.
Mikono yako itafanya kazi za faida.
Amen.
Mikono yako itafanya kazi za baraka.
Amen.
Katika jina la Yesu Nazareti aliye hai.
Amen.
Naamuru maongezeko kwenye kile unachokifanya.
Amen.
Kwa neema ya Mungu kila kitu kikaongezeke, bidhaa zikaongezeke, mtaji ukaongezeke, faida ikaongezeke, furaha ikaongezeke kwenye familia, amani ikaongezeke, nguvu ya kuomba ikaongezeke, nguvu ya kusoma neno la Mungu ikaongezeke katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Imekuwa kwa jina la Yesu. Mshukuru Bwana Yesu, mshukuru Bwana Yesu.